Yes, ndugu zangu, habari za muda huu. Tunakutana hapa leo tena katika vipengele vyetu hivi hivi vya kuendelea kusanuana kuhusu michongo. Kama mnavyoona kwenye video hapo, kuna hiyo biashara ya bidhaa za plastiki. Kama mnavyoona hapo, nilijaribu kwenda kwenye duka la vifaa vya plastiki ambao wengi mnafahamu ni kiwanda kinaitwa Selo. Hilo hapo ni duka la kiwanda. Angalieni vizuri kwenye video, angalieni bei. Kuna vingine nimepiga bei zinaonekana vizuri, kuna nyingine bei hazionekani vizuri, lakini angalieni kwa makini sana. Hizo bei hapo zinaonekana vizuri. Sasa hii ni moja ya biashara kubwa sana ambayo watu wengi sana wanaifanya lakini kwa wale watu ambao mpo mikoani, ambao hampo Dar es Salaam, nafikiri mnaweza mkawa mnapata ugumu sana katika upataji wa hizi bidhaa. Wengine wanauziwa kwa bei kubwa, wengine hivyo. Kila mtu ana namna yake ya kuweza kuzipata hizi bidhaa. Lakini sisi kwa muda mrefu sasa hivi tumekuwa tukifanya hii kazi ya sourcing agent na kampuni yetu inaitwa Ubora Kwanza Sourcing Agent. Hii ni kwa ajili ya kuwatafutia wateja mbalimbali bidhaa za aina mbalimbali, chochote kile unachohitaji, kiwe kipo nje ya nchi au hapa Dar es Salaam, tunakutafutia na tunakupatia kwa bei ya kiwanda. Kwa hiyo hapa ni moja ya biashara nzuri sana ambayo wewe unaweza ukaifanya popote pale ulipo. Na kwa sasa hivi kumekuwa na urahisi sana wa kusafirisha mizigo hasa hapa Tanzania. Ina maana kila wilaya uliopo mzigo unaweza kukufikia kwa urahisi zaidi na kwa bei nafuu zaidi. Kwa kama mkiangalia hapo, hicho ni kiwanda cha Selo. Angalia vitu mbalimbali na bei zake. Bei ni nafuu sana. Yaani kuna vitu hapo vingine nafikiri sijapiga picha. Kuna vitu hadi vya shilingi 200 hapo. Sio vichujio vya chai, nini, vizoleo vya takataka ambao ni mahitaji ya kila siku ambao watu wanavitumia nyumbani. Kuna mabeseni kama mnavyoona hapo. Katika hii video mtaona vitu mbalimbali kama viti, sijui majaba na nini, vitu vingine kwanza hata sikupiga picha. Umeona vikontena mbalimbali. Ukiangalia hapo pia unaona kama hicho hapo bei 2800. Umeona hilo dishi. Ukiangalia hilo hapo dishi inayokuja hiyo hapo bei yake, umeona? Umeona hizo bei. Yaani ni bei ndogo sana. Kwa hiyo kwa madishi mengine hapa unakuta unaona hilo hapo dishi la 3000 hilo. Hilo dishi linauzwa 5000 reja reja. Umeona hilo dishi linauzwa 3500. Hilo dishi linauzwa shilingi 7000 mpaka 6000. Umeona? Kwa hiyo jaribu kuona bei za rejareja zinavyokuwa mtaani na bei za jumla za hapa. Umeona hiyo hapo inauzwa 2400. Hilo dishi hilo linauzwa shilingi 3500 bei ya rejareja 3500. Na maana wewe unaweza ukachukua kwa 2400 ukaenda kuuza. Lakini sasa hapa kiwandani wanauza wao kwa carton, kwa dozen. Kwa hiyo unakuta hizo wamekuandikia hapo, kuna zingine zinakaa pisi 40, zingine pisi 12, zingine pisi 24, zingine pisi 72, zingine pisi 120. Kwa wao wanauza kwa bei ya jumla na mtaji wake ni mdogo sana. Unaweza ukachukua items za aina mbili, aina tatu, ina maana unaweza ukawa na mtaji kuanzia hata 300,000 ukafanya biashara. Sasa hii ni angalizo kwa wale ambao wanatapeliwa tapeliwa huko mtandaoni. Unakuta mtu anaanzisha ka program kake, kafano kama hiyo ulisikia QNet, sijui Kalinda na mambo mengine kama hayo. Na napingana nayo sana mimi mambo kama hayo ya jinsi ya kupata hela kwa haraka haraka. Hakuna hela za bure bure. Hela inabidi uzitafute. Hela inabidi uchakate akili yako, ujiulize na uthubutu ufanye kile kitu ambacho hata we mwenyewe unaweza ukawa proud kwamba nafanya hichi kitu mimi kwa ubunifu wangu na nafanya kwa uwezo wangu. Umeona? Unaona kama hiyo container hapo, bei rahisi sana. Sasa angalia dukani vinauzwa shilingi ngapi? Hili ni duka la kiwanda jamani, duka la kiwanda. Nilienda kiwanda cha Selo, kuna mteja alikuwa anataka nimfungie nani bidhaa, yeye yuko mikoani huko. Kwa hiyo nikawa nimeenda kumwangalizia bei, basi akawa amenunua mzigo wa zaidi ya shilingi milioni 4. Nikawa nimemtumia na mimi mwenyewe nikasema ngoja nipige picha kwa ajili ya content za watu wangu. Unaona? Kwa hiyo nakuletea hapa, nitakuwa nakuletea deals za aina mbalimbali na tunasanuana kimichongo sisi kama vijana. Unaona? Sisi kama vijana ni umri wa kutupo katika umri wa kupambana. Kwa hiyo tunapeana michongo mbalimbali. Kwa hiyo hii ni moja ya biashara. Kwa hiyo endelea kunifuatilia katika channel yangu hii, ukisubscribe ndio itakuwa ni vizuri zaidi, na vile vile ukilike video zangu itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu utakuwa unapata michongo ya aina mbalimbali.
Pale ninapopata fursa ya kukula, unaona kama hizo tray za kusambazia soda au bia nini, unaona bei ndogo sana zinauzwa kwa bei ya jumla hapo. Afu akaangalie sasa huko hapo ulipo dukani inauzwa shilingi ngapi, na hiyo inauzwa seti kama ilivyo hapo, umeona. Kwa ukifuatilia chaneli yangu hii utaendelea kupata michongo ya aina mbalimbali, sio kama tunaelewana. Kwa hii michongo itakusababishia wewe kuchagua mojawapo ya mchongo ambao wewe unaweza ukadili nao. Kwa leo sijataka kuendelea na ile mada ambayo ya mchongo ya kuagiza bidhaa nje. Leo nataka nikupe hii idea ya bidhaa ambazo zinapatikana hapa hapa na viwanda vipo hapa hapa Tanzania. Unaweza ukachukua hizi bidhaa na ukaenda ukauza ukapata faida vile vile. Kwa hiyo tufuatane sana katika hii channel, utapata madini mengi. Mimi nitakuwa najaribu kudonoa huku na huku. Unaona kama hilo jagi linauzwa shilingi 1500. Jagi moja quality sana nzuri. Unaona leo linauzwa 935 hilo jagi. 935. Hilo jagi unaweza kuuza shilingi 1500. Umeona? Unaona hii jagi. Jagi moja quality sana, nzuri sana ili jagi. Angalia linauzwa shilingi ngapi? 2700. Umeona? Jagi ambayo unaweza ukauza shilingi 3500 hadi 4000 unaweza kaliuza na watu wakakuelewa kabisa nini unamaanisha. Umeona? Unaona vitu kama hivyo hapo. Bei rahisi, duka la kiwandani. Kwa kama upo mkoani unaweza vile vile ukanicheki, ukanifuata katika handle zangu mbalimbali za social media. Instagram napatikana kama Ubora Kwanza Official, afu nani Facebook sitapenda kuitoa kwa sababu sina account, ila TikTok utanikuta kwa Ubora Kwanza Sourcing Agent. Utanikuta na utakuta namba zangu pale, nitafute, tutapeana madili na michongo. Hata kama utataka kuja Dar es Salaam, mimi nikuonyeshe ile chimbo, utanjoo na hela zako, mimi nakupeleka na kuonyesha wazi kabisa, bwana kiwanda kipo hapa, na kupeleka na unanunua vizuri kabisa. Haina haja ya kwenda sijui wapi kununua. Unaona kama hiyo hivyo, haya hapo majaba yanauzwa yako ya lita tofauti tofauti. Umeona kuna viti hapo mtakuja kuviona. Umeona haya majaba yana ukubwa tofauti na bei tofauti. Unaona kama hilo hapo la 8000, lakini hilo hapo linauzwa bei kubwa sana. Unaona hilo jaba linauzwa 28,000 mia ngapi? Unaona ni jaba moja kubwa sana ambao unaweza ukauza hadi shilingi 30,000 na umeona. Kwa hiyo kuna vitu mbalimbali vya plastiki hapa, viko vitu vidogo vidogo hadi vibanio vya nguo. Vibanio vya nguo nafikiri kwa mnanunua 1500 au 2000. Sasa vibanio vya nguo viko hapo vinauzwa viko vya 600, viko vya 500, viko vya 700, unaona? Kwa ni wewe. Viko hadi vibanio vya shilingi 100 ngapi sijui 100 niliviona hapo vya 300 sijui. Kitu kama hicho 300, kitu kama 350. Niliviona hapo. Ambapo vibanio vinauzwa shilingi 1000 bei ya rejareja. Sasa wewe ukienda huko ukauza bei ya jumla labda shilingi umenunua 350, ukaenda ukauza bei ya jumla shilingi 600. Umekosa nini? Yule anaenda kuuza kauza 1000. Ina maana ukipata hata unaona hicho kiti kinauza shilingi 15,000. Umeona hicho kiti new model kinauza shilingi ngapi? Jaribu kuangalia hapo. Piga na hesabu yako. Ili ni duka la kiwandani. Kwa hiyo tufuatane katika chaneli hii uweze kupata madini mengi mengi mengi. Alafu vile vile unavyosikiliza video zangu, jaribu kuangalia na kusikiliza video mpaka mwisho. Kuna kitu kitakusaidia. Tofauti na ile kusikiliza video afu unaishia katikati. Asanteni sana.